Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji ambaye Mungu amekupa neema, kuna jambo nataka niongee, it is more sensitive. Naomba uvute utulivu, na nataka niongee na kizazi changu, nataka niongee na watumishi vijana ambao ndo kwanza Mungu ametuita kwenye utumishi. Nataka niongee mambo haya. Kuna vitu ambavyo tusipoviepuka na tusipoviangalia, basi utumishi wetu utakuwa matatani sana. Nikwambie ukweli, kuna vitu tusipoviangalia utumishi wetu utakuwa hatari sana. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviangalia sana anapotaka kumuinua mtu. Mungu hamuinui mtu kwa sababu anaomba. Mungu hamuinui mtu kwa sababu anasoma sana Biblia. Kuna principle ambazo Mungu anaangalia anapotaka kumuinua Mungu. Na kwa masikitiko makubwa, kadiri siku zinavyozidi kwenda, vijana, watumishi vijana, tunatoka kwenye hizo principle. Na ni kizazi tu hiki ambacho watoto wanashambulia baba zao. Hata katika kanuni za kibinadamu, wa baba ndo wana uwezo wa kuwasaisha watoto. Lakini nyakati za leo imekuwa tofauti. Watoto ndio waliokazana kushambulia baba, iwe ni kiimani au tu kimadili, halikubaliki hata kidogo. Nuhu alikuwa na watoto watatu, alikuwa yupo uchi, amelewa. Mtoto mmoja alichungulia uchi wa baba yake akacheka. Lakini wako watoto ambao walienda kuficha uchi wa baba yao, na baada ya kuficha ule uchi wa baba yao, alivyoerevuka, baba alianza kumimina baraka. Tuna kizazi ambacho kinatamani kuona aibu ya baba zao wa kiroho. Tuna kizazi ambacho kinatafutiza aibu, kinatamani kiseme aibu ya baba zao, ili baba zao waonekane wafai na waonekane wanafaa wao. Ndicho kizazi tulicho nacho, na ninafika mahali ninaogopa, kwa sababu katika vitu ambavyo Mungu amenifundisha sana, ambacho nataka nikulisishe na wewe ambaye utanielewa, ni kwamba God is after heart. Mungu anauwinda moyo. Moyo unayeheshimu, moyo unaoheshimu upako ulio juu ya watu na moyo unaojinyenyekeza. Sasa kizazi hiki ni kizazi crooked. Wanaokosoa wahubiri wakubwa wengi ni wahubiri wadogo. Sijawahi ona mhubiri mkubwa akikosoa mhubiri mdogo, ni mara chache sana. Lakini wadogo ambao hata wajulikani wanataka wawasaishe watu wakubwa. Mtumishi mmoja wa Mungu yuko pale Nigeria, Apostle Johnson Suleman, aliwahi sema maneno haya, akasema wait until you reach there. Asema don't comment, wait until you reach there. Alisema usiongee sana, subiri mpaka utakapofika walipo, ndipo utakapojua pale walipo wanakutana na nini, ndipo utakapojua nini kinasababisha wawe vile. Ukikutana na wanachokutana nacho, ukikishinda kilichowashinda, you can talk. Mpaka saizi unaongea, kuna vitu hujakutana navyo bado, umeanza tu utumishi. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, nikamwambia, nikasema mtoto mdogo hana vitu vya kuficha, anaweza kavua tu nguo hadharani, lakini kadri anavyokuwa ndivyo anavyojua kwamba hiki hakitaki kionekane kwa watu. Na hata kama ukitaka kumvua nguo ya lazima mbele za watu, atang'ang'ania. Nataka niongee na kizazi changu, hasa wahubiri vijana ambao Mungu amewapaka mafuta, wengine ni wainjilisti, wengine manabii. Mungu anaangalia moyo. Na wengine tumeharibiwa na baba zetu wa kiroho, baba zetu hao ambao Wanatuaminisha kwamba wao ni bora kuliko wengine. Wanatuaminisha kwamba wao ndo wana Mungu kuliko wengine. Ukilelewa na baba wa aina hiyo utakuwa na shida. Mchungaji yoyote anayejaribu kukuaminisha kwamba yeye ndo mtumishi wa Mungu, basi hakuna mtumishi wa Mungu kuliko yeye, anakuroga, anakuua. Nitakuonyesha, na nataka niongee kwa reference ambazo ziko wazi kabisa. Neno la Mungu ni kweli, na kama Mungu amenituma niongee na wewe, naomba nisikilize kwa makini sana, na Mungu akusaidie. Kabla hujanipinga, nisikilize kwanza. Nina nia nzuri na wewe, ndio maana situmii kauli chafu, naongea nikitokea rohoni. Nahurumia sana kizazi changu. Angalia, Mungu anatamani watu ambao watamuona Mungu kwa watu wengine na watamheshimu huyo Mungu. Hao watu Mungu anawainua. Nina mifano kadha wa kadha kwenye Biblia, ngoja nikuonyeshe. Kwa mfano, kwa nini Mungu alimtafuta Musa? Musa alikuwa chini ya Farao. Akiwa chini ya Farao, Musa alikuwa mnyenyekevu kwa Farao. Musa alikuwa anampendeza Farao kwenye viwango ambavyo Farao alimsahau mpaka mtoto wake Ramsi, akaona bora ampe ufalume huyu. Ndio ugomvi wa mtoto wa Farao na Musa. Kwa nini? Musa alikuwa mnyenyekevu kwa Farao. Musa alikuwa mtii kwa Farao. Hata kipindi alipogundua wakati ameinuka Farao mwingine, Musa alivyoondoka kaenda kwa yule kuhani wa Midian, Yethro. Alipofika kule bado Musa alikuwa mnyenyekevu. Angalia, anachunga kondoo wa mkwe wake. Ule unyenyekevu ndio Mungu alioutafuta. I tell you, sio kwamba Musa alikuwa na maombi. Ule unyenyekevu, ule moyo wa Musa aliokuwa nao, ule ndio Mungu aliutafuta. Na huo ndio moyo ambao Mungu anautafuta. Wengi mnajua labda Mungu anataka ufunge siku 40 bila kutengeneza moyo. Unataka usome sana Biblia. Unaweza ukasoma Biblia ukashika vifungu vyote alafu Mungu akakupita pembeni. Nenda kaangalia kina Musa. Musa alikuwa mnyenyekevu. Hiyo ndio ilikuwa, ndio maana Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote duniani. Miriam na Haruni walipomnenea vibaya, Mungu aliingilia kati. Kwa nini? Kuna namna Mungu alikuwa anauona moyo wa Musa, ndio maana alienda kumtafuta na akaanza kumtumia. Moyo wa kunyenyekea chini, kufanya, ameheshimu, ametoka kwa Farao lakini pia ameenda kwa Yethro, bado ni mnyenyekevu Musa. Bado ni mnyenyekevu. Huo moyo ndio Mungu aliyokuwa anautafuta. Angalia Joshua. Joshua alitumika chini ya Musa. Alikuwa amejifunza kunyenyekea mpaka wakati Mungu yani ule moyo, Mungu anawinda moyo ulioshuka. Hii mioyo ya kiburi, hii mioyo ya matusi, hii mioyo ya kujiinua, Mungu hana shida nayo. Mimi nitakuonyesha hata hapa hapa watumishi nitakwambia nimetokea kwenye Biblia. Nenda kamwangalie Joshua. Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa mpaka mbinguni wanajua. Biblia inasema baada ya Musa mtumishi wa Bwana kufa, Mungu akasema na Joshua mtumishi wa Musa. Yaani huyu jamaa alijinyenyekeza kwenye viwango mpaka mbinguni walikuwa wanajua ni mtumishi wa nani? Wa Musa. Siwezi kumtumikia mtu, siwezi kacha. Sasa hizi ukianza tu kukemea pepo kidogo, unaanza kutukana watu mitandaoni. Ukipata tu kanema kidogo, unaanza kutafuta namna ya kusahihisha watu. Nikwambie kitu, maturity, kukomaa kiroho, hatupimi kwa mahubiri tulio nayo. Haupimi mtu aliyekomaa kiroho kwa kunena kwa lugha. Tunapima experience. Umekutana na mangapi, umeyashinda mangapi? Usiseme nimeshinda uzinzi. Una washirika watano, wangapi waliopita mbele yako wakiwa uchi na ukawaangalia? Unashinda uzinzi, unakimbia. Tuzungumze, tukae na hawa magenerals, alafu tuwaulize mlipitaje hapa, tujifunze kutoka kwao. Lakini unafika mahali saizi hatujakutana na lolote, tunataka tuwa correct watu wakubwa. Anasema kizazi hiki Tunaipeleka mioyo mahali ambako hakuna Mungu, na tunaipeleka mioyo mahali ambako Mungu hawezi kukutana na sisi. Nitakuonyesha. Joshua alikuwa chini ya Musa. Sasa njoo tumwangalie Elia. Elia hajatajwa babake. Na Elia nikikwambia alikuwa na roho ya kujiinua hujawahi kuona. Alikuwa ni nabii, lakini alikuwa na roho ya kujiinua. Kwa sababu hajawahi lelewa, hajawahi kuwa chini ya mtu. Siku moja ameenda mbele za Mungu akasema, Mungu ameua manabii wote, nimebaki mimi peke yangu. Mungu akamkemea akamwambia, hapana, hauko peke yako. Nini? Mungu anamwambia wako 700 wajainama. Yaani amefika viwango ambavyo kwa sababu tu ya kila anachokifanya akajiweka juu. Hajalelewa. Alipojiweka juu, angalia amejiweka juu fyeka, amechoka haraka. Yaani wanaojiweka weka juu anachoka haraka, anamkimbia Jezebeli. Anamkimbia Jezebeli, anaenda mbele za Mungu anasema, Mungu niue, nimebaki peke yangu. Mungu anasema, wewe haujabaki peke yako, wako 700 hawajapiga goti kwa Baali. Wako 700. Ukiona mtumishi wa Mungu yoyote anataka akwambie kama amebaki peke yake Tanzania nzima, anataka kwambie amebaki peke yake, yani ni yeye tu, haamini wengine, anataka awe ni yeye tu. Hawa watu hawa huwezi ukakaa chini yao. Lakini nenda kaangalie yule yule ambaye alikuwa Mungu alimnyenyekeza. Siku ameenda mbele za Mungu, na unaweza ukafikiri kwenye mapango kule ni Mungu alimtuma. Mungu hakumtuma kule. Mungu anamuuliza Elia, unafanya nini huko? Kama ni Mungu alimtuma, kwa nini anamuuliza hilo swali? Amekutana na pressure. Nini? Umebeba mentally, niko peke yangu, wakati manabii wapo kibao ambao wako 700 hawajapiga goti kwa Baali, lakini yeye anajiona. Ndio maana wewe kila mtumishi unamuona ni wa shetani, kila mtumishi unamuona ni wa shetani, kila mtumishi unataka kujione wewe mwenyewe tu ndo wa Mungu. Wewe ndani yako kuna judgmental experience, yani ndani yako wewe ni mtu wa kujaji tu wengine, kujaji tu wengine. Maana yake wewe ndo upo sahihi, una roho ya Elia uko ndani. Wako 700, anasema nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia rudi kwenye njia hii, mpake mafuta Elisha. Nenda kwenye njia hii, mpake Hazaeli mafuta. Nenda kwenye njia hii, mpake Yehu mafuta. Anawapaka mafuta hao wapo, lakini roho ya amejiweka peke yake. Kuna watu nao, kuna watu wapo wengi, watumishi wa Mungu Tanzania wako wengi ambao unaweza ukawasikiliza na ukafika mbali. Lakini nenda kaangalia mchungaji wako anachokufundisha. Elia alirudishwa kutazamishwa watu, akatazamisha akina Elia, wakina Yehu, wakina Hazaeli waliofanya kazi kubwa hata kuliko aliyofanya yeye. Nenda kaangalie kazi aliyofanya Elia, Elisha, kaangalie kazi aliyofanya Yehu, kaangalie kazi aliyofanya Hazaeli. Ni watu ambao Mungu anao, lakini tu kwa sababu na ile kujiona kwamba wewe ndo una kila kitu, uwezo kafika. Mungu anatafuta mioyo iliyoinama, mioyo iliyoinama, mioyo iliyo tayari kujifunza. Hata kwenye ujinga, ndugu yangu, tunajifunza. Hata kwenye ujinga tunajifunza. Elia kulelewa, cheki Elisha. Kama angalia Elisha, walimaliza kwa ushindi. Ngoja nikwambie, Yohana Mbatizaji hakulelewa. Lakini cheka alipomwona Yesu, Biblia anasema akasema sistahili hata kulegeza kamba za miguu yake. Wewe ni vigumu sana mchungaji wa leo kumsifia mchungaji mwingine madhabahuni kwake. Ni vigumu sana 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 sana. Yaani kwake anaona ukakasi. Lakini nenda kaangalia kina Yohana Mbatizaji, anamuona Yesu pale, ana wanafunzi wake, anasema mimi sina budi nipungue, Yesu azidi. Kwa jinsi alivyo sistahili hata kufunga. Ni Yohana tunamuona ana moyo wa nini? Wa kujishusha. Unaona? Alipata mashaka tu baada ya kutiwa gerezani, Yesu aendi, akawa na mashaka naye kwamba mbona haji kuni. Kuna wakati unaweza kukaa kwenye magumu, hata watumishi wa Mungu asipokuja bado jue hawa ni watumishi wa Mungu. Yohana hiyo roho ilimuingia, akaanza kuona Yesu inawezekana sio mtumishi, akatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize kama ni yeye au siye, au tumngoje mwingine. Nini kilichokuwa kinamsumbua? Kwa sababu aliona kabisa kwamba mbona huyu mtu sasa haji kunisaidia. Ndugu yangu, moyo na kuonyesha hawa watu ndio waliotikisa kwenye Biblia na kuonyesha mioyo yao ilikokuwa. Unaona? Na kuonyesha ukitaka kufa haraka tembea peke yako, uwe na liloli lililoinuka.
Lilora unataka kukosoe watu ambao wanafanya vitu ambavyo hujawahi kufanya, wamepita mara ambapo hujawahi kupita, wamekutana na mambo ambayo hujawahi kutana nayo, wana idadi kubwa ya watu ambao hujawahi kuwa nao. Kuongoza tu watu 20 unakuta wanakupasua kichwa. Ongoza watu 1000 mpaka unachanganikiwa. Mtu anaongoza watu mamilioni, alafu hiyo neema unashindwa kuikubali, unasema ni wa shetani. Ila wewe hatufiki. Hatufiki. Angalia, Yesu alijifunza kwa babake mbinguni. Alijifunza na siku zote alisema hivi, sifanyi ya kwangu, nafanya ya Baba. Biblia anasema japokuwa alikuwa ana namna ya kuwa Mungu, lakini aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Alivaa utumwa, akajinyenyekeza mpaka sifa ya kuinuliwa sio maombi. Sifa ya kuinuliwa sio mifungo, mnafunga mpaka mtakufa na vidonda vya tumbo. Ngoja mimi nakuonyesha watu hapa, nitakuonyesha watu waliopo Tanzania, walioko duniani na wale ambao wapo hapa Tanzania, nitakuonyesha. Lakini nataka tujifunze, tujue, tengeneza moyo wako. Dili na moyo wako, acha kama mchungaji wako aliwahi kuaminisha akauinua moyo wako, shuka chini. Hear me, na kuonyesha hao, fuatilia historia zao. Yesu alikuwa yu namna ya Mungu. Alikuwa na wanafunzi walikuwa wanakemeana, yeye alikuwa anawaambia mimi kwenu ninatumika. Wakati mwingine alikuwa anawanawisha miguu wanafunzi wake, swala la chini kabisa, ananawisha miguu. Yesu ndo yule alikuwa anakaa na wenye dhambi, anapiga nao story mpaka walikuwa wamuelewi. Alijishusha. Anatoa mfano, anasema watu wanaojihesabia haki kwamba wao ni wenye haki wakiwadharau wengine. Anasema kuna kuhani moja nani alienda kuomba, anajitukuza tu. Mwingine akasema mimi na dhambi, yule akakubalika. Kwa nini? Mungu anawakubali walio chini ambao mioyo yao imeshuka. Hakubali watu wanaoomba kwa bidii, wanaojipendekeza pendekeza kama akina Elia, nimebaki peke yangu, Mungu naomba mimi. Mungu hana watu kama hao. Mungu ana value protocol. Mungu ana value protocol. Ngoja nikwambie, Samuel alilelewa na Eli. Hata alipojua Mungu anamkasirikia Eli, bado Samuel alikuwa chini. Sijui niongee na wewe kwa lugha gani. Bado Samuel alijua Mungu akamwambia Eli amenikosea hapa, amenikosea hapa, lakini bado Samuel alikuwa chini. My God, ungekuwa wewe. Ungekuwa wewe. Ungekuja Facebook, ungeenda Instagram, ungeenda kote, ungekuwa wewe na liufahamu lako lilo nalo hilo. Yaani nakwambia hapo, nakwambia Mungu amenionyesha kabisa yule mtumishi ni wa kuzimu. Nenda kaangalie. Samuel anajua kabisa Mungu amemwambia Eli amenifaa, lakini bado hiyo mioyo hiyo Mungu hajawahi iacha chini wewe. Hiyo mioyo Mungu, Daudi amesema moyo uliopondeka hutaudharau. Hiyo mioyo Mungu hajawahi iacha chini hata siku moja. Mungu sio katili kiasi hicho, hajawahi iacha chini. Lakini nenda kaangalie Sauli ambaye hakulelewa. Mpaka Samuel anaenda kumpaka Daudi mafuta, anasema Sauli akisikia ataniua. Unaona? Ni mijitu ambayo haijalelewa, mijitu ambayo haijalelewa ina mioyo miovu mpaka Mungu anasema najuta kwa nini nilimpaka mafuta huyu mtu, najuta. Mungu, kuna watu wengine anajuta kwa nini aliwaweka wachungaji, anajuta kwa nini aliwapaka, anajuta kwa sababu wanaweza kuua kila mtu, hata Samuel wanaweza kaua. Kwa sababu mtu ambaye hajalelewa, hana moyo ulioinama, anaweza kaua mpaka akina Samuel. Wivu unakuwa juu. Ndio maana Biblia Samuel anasema Sauli akisikia kwamba naenda kumpaka ataniua. Kwa nini? Kwa nini anaogopa? Kwa sababu hili ni mtu lina moyo wa tofauti. Mpaka Mungu Samuel alikuwa analiombea. Unaona? Watu ambao mioyo yao imeinuka. Mungu anasema najuta. Kuna watu Mungu anajuta kwa nini aliwaweka kwenye utumishi. Angewacha tu mbaki walevi kule kule. Kwa sababu kuwa kwenye utumishi mnaleta migongano, mnafanya watu wanapotea. Kuna kijana mmoja akanipigia simu jana, anasema mimi nashangaa mchungaji, hivi wokovu upo? Mbona wachungaji wanasemana? Sikiliza, wanasiasa wana mapenzi na siasa kuliko wanasiasa. Chadema umeona wanasemana wao kwa wao, umeona CCM wanasemana wao kwa wao, Yesu alisema ufalme utakaofitinika juu yake lazima utafanya nini? Hauwezi kusimama. Kama leo vitoto vidogo vimeingia kwenye huduma, kina washirika wawili watatu, anataka akosoe watu ambao wamekaa Angalia kina Daudi. Daudi porini, kaka zake wanamtukana, Daudi yupo kimya. Kaka zake anasema tunajua roho yako ilivyo mbaya. Daudi anawaambia lakini nimewakosea nini? Angalia majibu anayojibu Daudi. Huo moyo ndio Mungu anaotafuta huo. Sio maombi unayoomba afu nataka Mungu eti mshawishi. Niko kwenye maombi ya siku 7, nataka Mungu. Mungu hatafuti maombi. Anatafuta ule moyo ulioshuka, moyo unaokubali alichoweka kwa wengine. Wako manabii 700, wako watumishi wengine, hauko peke yako. Wako wengine ambao hawajainama bado, hauko peke yako. I'm talking with my generation. My generation, fear the Lord. Ogopa Mungu, nakwambia tena. Kizazi hiki hakina adabu. Hakina adabu. Nasema tena, hakina adabu. You correct fathers. Biblia inasema ole wake amwambiaye baba yake kwa nini unazaa? Nani aliyekuwa na ujasiri huo? Daudi alimpiga Goliath. Sauli alimkimbia Goliath. Daudi alimkimbia Goliath, Sauli. Hata alipomkuta amelala hapo, alisema, rafiki zake akasema ua, akasema siwezi nikanyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Hiyo mioyo wa Tanzania ndio miungu anayoitafuta hiyo. Yaani luka tikitaka, piga samasoti, hutoboi. Mungu anaitafuta mioyo hiyo. Ndio maana Mungu anasema kila anayejikweza namshusha, kila anayejishusha namkweza. Maana ukitaka kwenda juu shuka chini, ukitaka kushuka chini kwea. Daudi anamwambia siwezi, nitamgusaje Masihi wa Bwana? Siwezi anaogopa mafuta. Ni Sauli amemkosea Mungu na roho mbaya imemuingia. Ni kweli alikuwa mtumishi wa Mungu, roho mbaya imemuingia, lakini yale mafuta, yale mafuta, yale mafuta, ni kweli yale mafuta. Kuna watu wanasema lakini Paulo alimkemea Petro hadharani, alimkemea. Nani anakuambia Paulo alipatia kumkemea Paulo? Huko mbinguni wewe unajua Yesu alimwambia nini baada ya kufanya vile? Huko mbinguni wewe. Si kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia. Soma hawa nao kuonyesha, soma historia zao. Sababu mnakurupuka tu, soma historia zao. Unataka kucorrect. Yaani kuna watu wengine, mimi nakwambia tena. Yaani kuna watu wengine, Yesu mwenyewe tunayemfuata, kuna watu walisema ni mtumishi wa shetani. Yesu tunayemfuata. Kuna watu walisema na mapepo. Kuna watu walisema na mashetani. Ndio maana wasiaminiki mtu yoyote anayesema yule ana mapepo, yule ana mapepo. Ni roho ya kifarisayo tu ambayo inayaona mapepo kuliko Mungu. Haya, wewe una Mungu, tuonyeshe Mungu wako. Ni roho ya kifarisayo tu ambayo inajua hey, ana mapepo, yule ana Beelzebuli, yule nini anatumia mapepo, ndio ni Freemason. Tuonyeshe wewe uliye na Mungu, unaonyesha nini? Kiburi tu. Alafu nakuta wale ambao tunasema ni wa Freemason wanyenyekevu, hawana kauli mbaya. Nyinyi mnaosema ni wa Mungu, nikiwakuta kwenye comment huko mnatukana, mnaongea kauli chafu mpaka Mungu huyu najiuliza, huyu Mungu ndo Mungu yupi huyu? Ni kujiinua kusikokuwa na maana. Hatufiki. Kuonyesha Daudi akasema siwezi nikamgusa Masihi. Anajua kabisa Sauli ana roho mbaya. Sauli anataka kuniua, anadidushia mshale. Daudi anakimbia. Daudi anamkimbia mtu ambaye siku moja akamkuta kwenye pango, akakata nguo yake, akamwambia Sauli, mimi siwezi nikakuua. Hata yule aliyemletea taarifa kwamba nimemuua alidili naye. Hawa watumishi mnasema ni watu, lazima tuwakemee, lazima tuwakemee. Wewe Mungu alimwambia Haruni na Miriam, akawaambia kwa nini hamkuogopa? Musa alioa mwanamke Mwethiopia, alikosea. Mungu anaambia kwa nini hamkuogopa kumnenea huyu? Kwa nini hamkuogopa? Laana moja ya laana kubwa kuliko laana zote ambazo mtu anaweza kapigwa mpaka kaja kushangaa Ni laana ya kumsema mtu aliye na mafuta. Ni laana ya kumsema mtu ambaye bado anatumiwa na Mungu. Ndio nikwambie mpendwa, ukiona mtu bado analindwa na Mungu, ukiona mtu bado anatumiwa na Mungu, hata kama umeyaona makosa yake, kaa kimya. Huyo sio wa kwako. Mimi nakwambia kaa kimya, sio wa kwako. Tumepewa kubariki wala sio kulani. Mimi nakwambia, nakuonyesha Daudi huyo. Lakini nenda kaangalia wakina Petro. Paulo anajisema mahali fulani, Paulo hakulelewa. Anajisema mahali fulani, anasema kwa sababu ya wingi wa mafunuo nalipewa mwiba ili nisije nikajivuna kupita kiasi. Manake alikuwa na roho ya majivuno. Na unaona tu Paulo kuna mahali anasema mimi ijapokuwa ni mdogo nimefanya kazi kuliko wote. Nani anayekupambanua wewe na mwingine? Nafanya kazi kuliko wote. Mungu anasema hili itanisumbua, weka mwiba ili uwe dhaifu sasa. Mwiba. Shoo. Anasema ili nisipate kujivuna nilikapewa mwiba, mjumbe wa shetani nipige ili nisivune. Mungu atakupa mwiba. Akiona tu kuna majivuno ila anataka kutumia, anakupa mwiba. Huu unakuchoma. Ukitaka kujisifu sifu, mwiba unachoma. Hii unatulia. Unatulia. Ndio maana unakuta Paulo yeye amefokea wenzake. Lakini nenda kamwangalie Petro aliyelelewa. Anasema ndugu yetu Paulo ameongea mambo mazuri ambayo wengine hawayaoni. Petro amelelewa. Hawa ambao wanashindwa, nenda kaangalie Petro alikuwa na mwiba gani? Alifokewa na Paulo, alikaa kimya. We unasema ndo ni andiko eti la kuwafokea watumishi waliokutangulia, ndo andiko unaolitumia. Nani kakwambia kwamba Paulo alipatia kumfokea? Unajua Paulo baada ya kumfokea huenda ndo maana alichomwa na mwiba. Asijivune. Shida yako we unajua mtu akiandikwa kwenye Biblia amepatia. Mimi ndo nakuelewa, aliwekwa miba. Kama naona nataka mwiba, endelea kosoa kosoa. Litakuja jambo ambalo litakushusha tu, thamani yako itashuka. Mungu anamtuma tu mjumba na kupiga piga piga, unashuka. Sasa ngoja nikwambie, kuna watumishi wakubwa duniani ambao wapo tunao duniani. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja yuko pale Nigeria, anaitwa Adeboye. Ana kanisa kubwa pale Nigeria. Yule mzee aliwahi enda kwa Kenneth Hagin, akamwambia kilichokufanya wewe uwe wewe, naomba uniombe. Akapiga magoti. Hakuna mtu aliye juu kwa sababu anaomba. Hakuna mtu aliye juu kwa sababu ameshika vifungu vya Biblia. Unaweza ukashika Biblia yote, unaweza ukafuata kanuni zote, utabaki kuwa chini kama moyo wako umeinuka. Nakwambia, na kama utanisikia na utotaka kubadilika, is up to you. Lakini nataka nikwambie kwa maneno ya Mungu, nenda kaangalia kina Oyedepo. Alikuwa wapo pale Nigeria, Winners Chapel, Oyedepo. Unaona yuko pale nini? Yuko pale nani? Yuko pale Nigeria pale. Alikuwa mtoto wa Bishop huyu nani? Idahosa. Nyenyekea, moyo upo chini. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Duncan William akataka kujiinua, anasema alipigwa kesi zikaenda mfululizo mpaka aliposhuka. Iko siri kwenye moyo kuinama. Iko siri. Twende tuangalie tu hata watumishi hapa. Kuna mtumishi wa Mungu, kuna watumishi hapa Tanzania. Nenda kamwangalie Gwajima amelelewa na Mzee Swai pale Mwanza. Fuatilia historia yake wakati anatoka pale. Anasema alikuwa pale kanisani miaka na miaka. Babaka anamwambia utoki. Amejaribu Gwajima paka nakula makofi, lakini bado yuko chini. Gwajima yuko pale kwa sababu anaomba. Hawako pale. Mimi ni siangali, hawako pale. Kuna kitu wanacho. Kuna kitu wanacho ambacho vijana mkio juzi juzi Gwajima alifokewa kipindi kile cha corona, alifokea na Anthony Lusekelo. Ulimuona kujibu? Kimya. Lini uliwahi muona Gwajima kipindi, achilia tu kipindi kile amemkemea Pengo? Na alimkemea Pengo ili kufuta ile mahakama ya kazi, na alipomkemea pale mahakama ya kazi ilifia pale pale, hujaisikia tena mahakama ya kazi. Wapo umesikia Gwajima akimuongelea mtu mwingine? Aliwahi muongelea Bushiri yule wa South Africa, alipomuongelea akagundua amekosea, alikaa kimya, hakurudia tena. Lakini ni mtu ambaye amesimama, yupo hivyo, wamelelewa.
Umaisikia hata wapi na wapi, wapi na wapi utamkuta na cheki hawa wote walio hapo, umkute Mwingira, umkute Kakobe, umkute wako pale juu, wamelelewa. Kakobe amelelewa na nani? Amelelewa na Mozes Kulola. Mwakasege amelelewa. Nenda kaangalie Mwakasege, uje kumsikia amemzungumzia mtumishi, mtukana Mwakasege unavyotukana wewe unayejiita mtumishi wa Mungu wewe. Huji kumsikia sasa kama basi huji kumsikia. Usije ukafikiri wako pale, kuna namna wanaidhibiti mioyo yao. Vijana sasa mna bureki kwenye mioyo, mnaropoka tu. Nenda kaangalia wakina nani huyu nani, wakina Maboya. Wanadhibiti mioyo yao, wamelelewa. Saizi tunao vijana wanafiki. Nipo wapo unakuta anaenda kwa mtu, naomba niombee niwe na upako. Naangalia magari, naangalia mafanikio. Ndio maana saizi vijana wanaingiza njia hata za wizi. Kwa nini? Kwa sababu wamesahau formula. Tengeneza moyo wako. Mungu anawapa neema wanyenyekevu. Don't fight your fathers. Nasema tena, kama baba yako akakosea, chukua nguo mfunike. Lakini mtumishi, ukiona Mungu hajampiga baba yako, ukiona kuna watu wamekosea Mungu amenyamaza, kaa kimya. Daudi alikosea, alipokosea Mungu alikaa kimya. Absalomu akajua si amekosea huyu, nitamshinda. Absalomu, Daudi alikosea, Absalomu akachukua maamuzi akaenda kumuua mdogo wake. Alikufa kifo kibaya. Mimi nakwambia, natamani niongee na wewe mengi, lakini sitaki ufike huko. Tengeneza moyo wako. Tengeneza moyo wako. Ukiwa umelelewa na mchungaji, wapo akina Bushiri, Major One. Bushiri usimwambie kitu kuhusu, na hawa ndio mnaosema wa Freemason. Bushiri mnyenyekevu kwa Uebert Angel, umempigia magoti mchungaji wako wewe? Ha, siwezi nikamsujudia mwanadamu. Kasome kwenye Biblia yako. Soma. Anashuka kwa Uebert Angel mpaka una wazo unasema, huu ni humility ya ajabu. Moyo. Kaangalie Uebert Angel anavyojinyenyekeza kwa Pastor Chris. Nenda kaangalie. Wewe unatukana tu. Sasa wako watumishi ambao nao wanakuja juu, nikiwemo mimi. Kuna nishtuka. Subiri. Naivaa dunia hii. Wako watumishi wanaokimbia kwa kasi. Mimi nimeona niongee, wengine hawakuambii. Wanasema achana na mambo ya mitandaoni. Huku mitandaoni ndio mpo sasa. Ngoja niwaambie huku huku mtandaoni. Wengine sasa achana mambo ya mitandaoni, waache, ndio tuna watu huku. Nenda kaangalia kina Tony Kapola. Tony Kapola amemleta Uebert Angel juzi juzi hapa. Cheki, muona anavyoenda. Wewe unabaki tu, hey, hey. Nenda kaangalia humbleness. Kaangalia anavyojinyenyekeza kwa watumishi wa Mungu. Nenda kaangalia wakina Mtalemwa. Nenda kaangalia wakina nani wakina nani Mwamposa. Hey, anatumia mafuta. Wewe utumii mafuta uko wapi? Kwa sababu kama yeye anatumia mafuta yamemweka pale, wewe usiyetumia mafuta sasa ungekuwa zaidi yake. Wewe uko wapi? Kuwa na huduma kubwa sio lazima uwe na washirika wengi. Oh, jisahau. Yesu alifia ulimwengu. Anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Ni matapeli tu kama matapeli wengine, na wewe utakuwa umejiingiza huko huko. Sawa. Wewe hujajiingiza, tuonyeshe ulicho nacho. Muangalie Mwamposa. Angalia namna alivyo. Angalia kama na matusi kama ulionayo wewe, angalia. Wewe ukiwa kama Mwamposa pale, mbona tunyanyasa wewe? Wakati mwingine Mungu wengine hata wainua kwa sababu ya vitabia. Mimi nakwambia hapa mtandaoni hapa utanisikia, hey, nyie ni waoga, nyie ni waoga. Sisi sio waoga, tuna busara. Biblia inasema mwenye busara huyaona mabaya akajificha, lakini mpumbavu anaendelea mbele akaangamia. Wengine sio ujasiri, ni upumbavu. Unatukana watu nadhani ujasiri, huo ni upumbavu. Sasa ngoja nikwambie, Ambie ndugu yangu, moyo wako. Mimi nimekuonyesha hawa watu. Tafuta mtu yoyote kwenye Biblia aliyeinuliwa, utafute moyo wake, usiangalie alivyo. Ndio maana watu wanasema Daudi alikuwa amezini na Bathsheba ameua. Wewe unatafuta utakatifu eh? Hey, wangekuwa hivi hivi. Hey, wangekuwa ndio unachokitafuta, si ndio? Mungu anaangalia moyo ukoje. Na siku ya mwisho Mungu hatahukumu vya huku nje, kilichokuwa kinazalisha huku nje. I tell you, nimeona nikwambie kwa dakika hizi. Shalom. Love you. Tukutane kwenye comment section. Apostle Daniel Mwendajuu.